Hifadhi yake ya nyuklia ili kuzuia tishio linalodaiwa kutokea China, Urusi na Korea Kaskazini. Lakini uamuzi wa mwisho ni wa rais mteule Donald Trump, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti vikiwanukuu maafisa wakuu katika utawala wa Biden. Ikiwa hali ya sasa itaendelea katika mwelekeo mbaya na Urusi kusema hapana kwa udhibiti wa silaha, China ikijenga na Korea Kaskazini ikijijenga, kunaweza kuwa na haja ya kuongeza idadi ya silaha za nyuklia za Marekani katika siku zijazo, utawala wa Biden ulieleza kupitia uandamizi katika ofisi yake. Afisa wa utawala alinukuliwa akisema siku ya Alhamisi kwamba uamuzi wa kupeleka silaha zaidi za nyuklia hatimaye utaachwa kwa utawala ujao wa Donald Trump. Donald Trump ataangazia mipango yote mikuu ya silaha za kinyuklia iliyorithiwa kutoka kwa utawala wa Obama wakati wa muhula wake wa kwanza. Rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kusema kwamba Urusi haijawahi kukataa mazungumzo juu ya utulivu wa kimkakati. Urusi na Marekani zilitia saini mkataba wa hatua za upunguzaji na uzalishaji wa silaha za kinyuklia za kimkakati START mpya ile ya mwaka 2010 ambao uliweka akiba ya silaha zao za kimkakati. Lakini utawala wa Biden umeendelea kueleza nia yake ya kuongeza muda wa mkataba huo ambapo unamalizika Februari mwaka 2026. Hata hivyo, Urusi ilisitisha ushirika wake katika START. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2023 mwezi Februari bila kujiondoa kikamilifu, kisema inataka ufafanuzi juu ya jinsi makubaliano hayo yatakavyoshughulikia silaha za kinyuklia zinazomilikiwa na washirika wa NATO pamoja na Washington. Hata hivyo, Washington ilitishia kupeleka silaha katika baadhi ya nchi za Ulaya ikiwemo Ujerumani na baadhi ya mataifa ya NATO, na hili lilifanya Urusi kupeleka baadhi ya makombora yake na hifadhi yake kwenda nchini Belarus, na kwamba wakati huu mataifa hayo mawili makubwa ulimwenguni ambayo yanamiliki silaha za kinyuklia yamezidi kuwa katika hali ya kutoelewana. Ikumbukwe uhusiano kati ya Urusi pamoja na Marekani umekuwa wasiwasi kwa muda mrefu. Tangu kumalizika kwa vita baridi kumekuwa na wasiwasi baina ya Marekani pamoja na Urusi. Wakati Marekani ambapo ipo katika kambi ya NATO imekuwa ikiingilia kati masuala muhimu ambayo Urusi ilikuwa ikiyafanya. Lakini wakati huu kuanzia mwaka 2022 ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba ataanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, ndipo ambapo Marekani iliingilia kati juu ya mzozo huo. Lakini pia Marekani ilihakikisha kwamba inapeleka silaha kwa ajili tu ya kupambana na Urusi, licha ya kwamba ilieleza kwamba haikuwahi kupeleka wanajeshi wake, lakini ilielezwa baadhi ya wanajeshi waliuawa mapema kabisa mwaka 2022 na hawa walitoka nchini Marekani. Hata hivyo, uhusiano mbaya si tu kwa Urusi, lakini pia ni kwa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini nayo kutokana na uzalishaji wake wa silaha za kinyuklia, lakini pia kufanya majaribio ya mara kwa mara kumefanya kuzorota kwa uhusiano kati yake na Marekani. Marekani imeweka vikwazo vingi kwa Korea Kaskazini, lakini pia wakati huu inavyoona kwamba Korea Kaskazini imeshaungana moja kwa moja na Urusi na imetetewa mara kadhaa juu ya vikwazo vyake ilivyowekewa, hasa katika kura ya turufu ya Urusi pamoja na Uchina. Kwa upande wa Uchina ni kwamba katika miaka ya hivi karibuni mvutano kati ya Marekani na Uchina umeleta changamoto mpya hasa zinazohusiana na masuala ya kiuchumi pamoja na kiulinzi. China ni mshirika muhimu wa kibiashara wa Marekani, lakini pia ni mshindani mkuu. Matendo yenye madhara yasiyo ya haki ya kiuchumi ya China, ikiwa ni pamoja na biashara ya bidhaa haramu, matumizi ya kazi ya kulazimishwa na wizi wa teknolojia nyeti, husababisha hatari kwa maslahi ya kiuchumi na usalama wa Marekani. Ni taarifa ambazo ziliwahi kutolewa na mamlaka za Marekani juu ya Uchina. China pia inaelezwa kwamba inaendeleza uwezo wake wa kijeshi na kutoa changamoto kwa jeshi la Marekani. Na zaidi ya hayo, karibu theluthi moja ya wanafunzi na wasomi wa kigeni nchini Marekani wanatokea nchini China na wametoa mchango mkubwa katika juhudi za utafiti wa vyuo vikuu. Na wanafunzi hao na wasomi wanaohusika katika kukuza teknolojia nyingi za kitaifa, za kiraia na zinazohusiana na ulinzi. Hata hivyo, kuna wasiwasi kwamba baadhi ya wanafunzi na wasomi wa kigeni wanasafirisha taarifa nyeti kwa nchi zao, hasa nchi ya Uchina, ambazo zinaweza kuwa na uhasama kwa maslahi ya Marekani. Mtazamaji wa The World News, Marekani wakati huu inapambana kwa njia zote katika mapambano dhidi ya mataifa haya matatu kwa maana ya Uchina, Urusi pamoja na Korea Kaskazini na wakati huu nchi ya Iran. Lakini pia yote haya yanatarajiwa kuwa sawa Au kuendelea na uhusiano mbaya wakati wa utawala wa Donald Trump ambaye ndiye rais mteule, na hii ni kuanzia Januari baada ya kula kiapo mnamo tarehe 20 ya mwezi wa Januari. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Inaitwa Damu Hussein.